Hili ni jengo la International Terminal Building ama ni jengo la tatu la stendi? Maana tuna Nyegezi, tuna Nyamhongolo, sasa tuna stendi ya airport ya mabasi, na hii ni stendi ya mabasi. Nikasema nitafanya fujo na Malima anajulikana, akilitaka jambo lake anafanya fujo, nafanya fujo. Nataka kutengeneza terminal building kwa sababu nishawaongopea Emirates na Qatar na nani kwamba ndani ya miezi 6 watakuja, wana uwezo wa kuleta abiria hapa, na wakileta abiria hapa, mzee, wewe meya ndio mnufaika wa kwanza na meya wa Nyamagana ndio mnufaika wa pili. Na nyinyi mkilipa kodi na sisi wengine tuna, nyinyi mkipokea mapato ya halmashauri na mimi napata ujiko, na kasirika nini? Mtu anakwenda kumwandikia waziri utumbo. Nimewakalisheni kwenye kikao hiki kukuombeni mnisaidie kufikiria. Mtu mmoja anapeleka message ifuatayo, naomba niisome. Na katika huyu aliandika message hii, inshallah iko humu. Anasema hivi, ngoja nisome. Anasema huyu bwana, shikamoo Mheshimiwa Waziri. Anaandika Waziri Mnyambarawe, waziri wa ujenzi, naomba utusaidie swala la terminal building ya Mwanza tuweze kukabidhiwa na uongozi wa mkoa ili tuweze kulimalizia na kuanza kulitumia. Mheshimiwa Waziri, swala la terminal building Mwanza lipo bado mikononi mwa uongozi wa mkoa. Tulifanya vikao na uongozi wa mkoa uliopita huko nyuma, na wakapewa maelekezo na TAMISEMI watukabidhi pale ilipofikia ili tulimalize kwa kuzingatia master plan ya uwanja wa Mwanza na standards za uendeshaji za ndani na za kimataifa. Okay, fair. Kabla ya kumaliza process ya kuhamisha, uongozi wa mkoa wa Mwanza ulibadilishwa, na baada ya uongozi mpya, I assume mimi kuingia, umekuja na mtazamo tofauti na kutaka kuendelea na ujenzi kinyume na maelekezo ya wizara mama, yani TAMISEMI. Uongozi wa mkoa mpya unataka kinyume na maelekezo ya TAMISEMI. Kimsingi, Mheshimiwa Waziri, ujenzi ukiendelea kufanywa na mkoa, kwanza una compromise standards, pili unachelewesha kumalizika kwa mradi na kuanza kutumika kwa jengo. Ni maombi yetu kwamba tukabidhiwe jengo la abiria la Mwanza pale lilipofikia ili tuweze kulimalizia kwa muda mfupi na kwa kuzingatia miongozo ya kiuendeshaji ya ndani na ya kimataifa. Naomba kuwasilisha. Aliandika hii message ni mnafiki na ni mtu wa hovyo katika watu ambao mimi nafanya nao kazi. Kama yuko hapa I don't care. Lakini nimemwambia waziri, nikamwambia nitajie huyo mtu wako, akaniambia wewe una fujo, mimi nakujua. Nikamwambia mwambie asiwe anahudhuria vikao vyangu, kwa sababu mimi I take a lot of time kukuelezeni nyinyi logic ya nini tunachotaka kufanya, ili kwa pamoja help me think. Mimi nataka hiki kiwanja ili iwe nini? Tumekaa hapa tumejadiliana, nimemwita siku ile nani, wote mlikuwepo, yule consultant yuko wapi? Yule consultant nimesema muwe mnamwalika yule, ndio mharibifu namba moja, yule ndio katufikisha hapa. Kapewa contract, hata kapewa tenda ya kujenga terminal building, hata contract hana. Watu wa manunuzi mlikuwa wapi? Mlimpaje contract mtu yule ajenge airport bila mkataba? Katutengenezea dude hili. Mimi nakuja Mwanza naliona jengo, hili jengo, siulizi mambo ya watu. Nimekuja juzi nimeuliza langu ile, now it is mine.
Bana, hili jengo twende tukaone. Nimekuja humu nikasema yalla yalla yalla, Allahu akbar. Sasa kwa nyinyi mainjinia, what I want is an international terminal building ambayo inakidhi mahitaji hayo nayozungumza, na nilisema tangu day one kwamba terminal building hiyo haiwezi kuendeshwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wenyewe ndio huyu Elikana Balandya, katibu tawala wa Buchosa. Huyu anajua kuendesha terminal building huyu, na yule pale na nani. Hata mimi sijui kuendesha terminal building, nalitaka la nini? From day one nimesema hiyo terminal building ni sehemu ya airport, ni mali ya Pascal huyu, isipokuwa hela zangu. Mkurugenzi simama, mwenzako yuko wapi? Hela zao hao hapa. Sasa wao wanaweka hela zao, alafu wao wenyewe wasiwemo kwenye dili. Umeona wapi? My brother mayor, mamea wote wawili simameni, kaeni na nyinyi wakurugenzi simameni. Nimekwenda kumuona Waziri Bashungwa in person, nimekwenda kumuona Mnyambarawa in person. Tumekubaliana Alhamisi kwamba nyinyi mtakuwa sehemu ya umiliki wa airport hii kama serikali kuu itakapokuwa. Wapi umeona? Mmetoa bilioni 4 zitakwenda wapi? Mliambiwa nini zile bilioni 4? Mna mkataba wa zile bilioni 4? Hamna. Nimeambia waziri mimi nitatoaje bilioni 4 za halmashauri zangu? Mimi sina maelezo. Bali waziri kaniambia it is wrong. Kwa hiyo tumekubaliana na mawaziri wote wawili wa ujenzi na wa TAMISEMI, zile bilioni 4 mzee zinaingia kwenye sehemu ya uwekezaji tunaofanya ndani ya airport hii, ili yatakapokuja mabilioni wazungu wanamiminika hapa, na sisi tunavuta cha kwetu tunaweka mfukoni. Miaka 50 sisi tunavuta tu kwa ajili ya jengo hili, maana jengo hili halijengwi kwa ajili ya miaka miwili, litakaa jengo hili for another 30. Kila mwaka sisi hata tukivuta kila mwaka bilioni 2, nani tumekasirika nini? In international travel unaambiwa first impression ya nchi mtu anapatia wapi? Airport. Ukifika airport pale ukakuta mazagazaga, unajua na huko hakuendeki. Sisi tunasema kwa abiria wanaokuja Mwanza wakute kwanza Mwanza iko poa poa humu ndani na nini na baridi. Kwa hili sasa nikamwambia waziri, nimemwambia na mheshimiwa rais, nimemwambia na makamu wa rais, nimemwambia kila mtu, hili jengo hapa lilivyo tunalivunja? Hatuwezi kulivunja. Kwa hiyo hili jengo lilivyo, tutafute namna ya kulita hivi hivi lilivyo, ili miezi 6 ijayo tuanze kupokea hao wazungu. Yes, hata kama financing. Na mimi wazungu nawataka niwalete February. Emirates wakishuka hapa ni mimi au ni mahoteli, chips, transporters, wauza mafuta, nani humu ndani kutakuwa na watu, mimi au ni wao, all of us. Katika zile ngapi ambazo ataambiwa kwa kila abiria mmoja anayekuja Malima, Adam Kigoma Malima utapata dola 10. Wapi imeandikwa? Kuna mtu aliandika akasema, visionary thinkers do not think about themselves, they think about everybody else. Wale ambao they have vision, they don't think about themselves, they think about everybody else. Me, I'm thinking about everybody else. Sijapegi hapo kwamba mimi nitakuwa napata shilingi dola 10 10 kwa kila abiria atakao anakuja. Ila huyu aliyetuma hii message yeye anawaza, nimekwenda kule ujenzi wenzako wanang'ang'ania hili life, wanatengeneza lao lingine pale mbele, wamekuja na design. Nikamuuliza lile ngapi? Sasa wana kama bilioni 30 na sasa ndio maana hili litakuwa hili linaweza likawa supermarket. Supermarket hapa ndege zinatua pale. Hapa mnatengeneza supermarket ya nani? Nani atatoka huko Mwanza mjini kuja kufanya shopping hapa? Please jamani, tuacheni hizi thinking za kichoyo za kibinafsi. This one thing will make Mwanza so great.
Thinking naenda Tanzania, nina airport ya Zanzibar, nina airport ya Dar es Salaam, nina airport ya Kia, nina airport ya Mwanza. Na mimi nimemwambia waziri, hatuwezi tukakaa tunasubiri TAKUKURU wamalize investigation, usalama na niendeleeni tu polisi, ila mimi jengo langu limalizike. Waziri akaniambia nakuelewa. Pale pale mbele yangu akampigia Matimila. Mbele yangu tumekaa, akaniambia nakutumia engineer, mwambie akimbie Mwanza haraka. Kule atakutana kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Sikutaka kufanya kikao cha mkuu wa mkoa niwaite ofisini kwangu, tukae wawili tuzungumze, maana mngetoka mngeambia na nyinyi mmeingia kwenye dili. Nimesema tukutane hapa ili hili dili liwe la wote sisi hapa. Hiyo hela tunayotaka twende kwa Mama Samia tukamwombe tumalize hili jengo, iwe sisi wote tuhusike kwenye kupiga hapa kama inawezekana. Haya, maana najua umati huu utakosa siri kweli, sijui. Sitaki ku commit the same mistake ionekane this is a politically motivated project. It is not. Hii sio project ya kisiasa, hii ni project ya kiuchumi. Tunakwenda na technical specifications, hatuendi na specifications za kisiasa. Hayo ndio maelekezo yangu. Sasa akitoka mtu mwingine yeyote akaenda kusema tofauti na ninachosema mimi, I'll be very disappointed. Hii airport anaisimamia project ni TAA, isipokuwa mimi namshauri meya waongeze bilioni 4 zingine juu ya zile 4 ziwe 8. Alafu nitatoka hapa nitakwenda kwa Mwakilema nikamwambie Mwakilema aweke bilioni 4 ili TANAPA muwe na stake kwenye airport, kwa sababu this is a tourism airport. Aweke bilioni 4, jumla zinakuwa bilioni 12. Serikali ishaweka bilioni 10, bilioni 22. Mkitaka kuongeza zingine zitakazohitajika ongezeni at any one time. Waziri akaniuliza, tunaandika mkataba, nyinyi investment ni ngapi? Nikakumbuka si tumeinvest kwenye terminal building, bado kuna pesa zilizokwenda kwenye apron, kwenye taxiway, kwenye extension ya runway, kwenye ukuta. Sisi yetu ni hii, lakini bila hii na nyinyi hamli. Kwa hiyo tutakaa tubishane, tufanye nini ili tujue hiki kihela chetu bilioni 8 za kwetu na bilioni 4 au ngapi za TANAPA tunalipana ngapi? Lakini msitarajie kwamba sisi tutaweka hela yetu humu alafu tusipate chochote. Hakuna kitu kama hicho. Na kwa hilo mamea wangu wakubwa wamekubali. Kwa hiyo hii kwetu inakuwa ni uwekezaji katika ile 60% ile ambayo sisi tunaruhusiwa kuweka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo sisi tunachukua pesa kama TAMISEMI tunawekeza humu kama miradi ya maendeleo, na tofauti ya mradi huu kuliko tunapojenga shule, darasa, zahanati, hii ni biashara. Hela zinafanya nini? Tumepeleka, zinafanya nini? Zinarudi. Maana yangu nini? Tukiwa na Mwanza Airport Development Authority inakuwa na bodi yake, inakuwa na bodi ya usimamizi wa airport. Sasa kwenye ile bodi ya usimamizi wa airport, na wewe lazima uingie, na wewe lazima uingie. Tuna hela yetu, shida iko wapi? Na mwakilishi wa TANAPA lazima aingie. Kwa hiyo wakitengeneza bodi yao ya watu 10, nafasi 2 za kwetu na nafasi moja tumeweka hela yetu. Hakuna mtu anaweka hela afa anakaa nje. Huyo anayekataa anakataa nini? Biashara gani ambayo mimi naweka hela yangu alafu mimi nakaa nje? Sikusema kwamba mwenyekiti wa bodi awe RC hata siku moja. Mimi na nafasi zangu 2 za bodi, kwa sababu wewe umeweka, wewe umeweka, TANAPA ameweka, mnaingia kwenye bodi. Zingine wachukue wao. Kwenye management meeting ya finance committee, maauditor wetu wanakuwepo. Utajuaje mzee kama tunapigwa? Kwa hiyo mwakilishi wangu anakuwepo, mwakilishi wako anakuwepo, mwakilishi wa nani wa TANAPA anakuwepo. Wamemaliza akaunti zao kupiga akaunti za mwaka kabla hazijaenda kwa CAG. Tunajua kabisa kwamba hela yangu mimi hii hapa na hii hapa na hii hapa. Tumemaliza. Anayekataa nani? Nikasema nipeni hoja. I'm not talking as an RC, I'm talking as a financial consultant.
Ambaye nimepiga mpaka huku kwenye shule wameniambia kwamba niko vizuri. Sasa kuna mtu kama alikuwa anasema sasa hii ni kisirani, hawawezi kupiga. Kwa hiyo anataka atengeneze jengo lake jipya akapiga. No problem. Tunamaliza hili na nyinyi watu wa ujenzi mkatengeneze la kwenu kama mnataka.
Sasa mimi acha nikaangalia, naweza nikapata mtu amekwama.